Hayo ndio mazingira sisi tumeyaishi. Na katika nchi ya ugenini ambayo tulimo sasa, faida kuu kwetu sisi ni kule kujiunga kwa pamoja. Maana ipo methali semapo kwamba jiwe unoa kisu. Alafu kwa mshangao unakuta jiwe linaisha na kisu kikaisha, kwa sababu kila kimoja kinamuosha mwingine. Na hiyo ndio mila, naweza kusema ndio Mungu alitupatishia. Hiyo ndio mila tunaishi nayo. Na ndio maana mara nyingi sisi tunakaa kijamii. Hata kuna shida utakuta shida inakaa kijamii. Lakini tukiangalia mazingira ya hapa ambayo tulionayo sasa, ili tufanye sisi kupenda kutupenda tufanye emo ya M'mbondo, kwa sababu tusipoteze mila yetu na kuwafunza watoto wetu, kwa sababu mazingira ya hapa ni tofauti. Yapo kila mtu ajipeleke kivyake, ndio wanaishi kila mtu kivyake. Lakini sisi tulikotoka hatujaishi kila mtu kivyake, tunaishi kijamii, kifamilia.
Asante. Niende kwanza kwa Mzee Masa. Mzee Masa, sisi wote hapa nafikiri tumetoka nchi moja, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna makabila mengi sana. Sasa sisi Wabembe tukaunda cha kwetu. Hali hii haionyeshi kwamba tumejitenga na makabila mengine, au huku kwa ndani kuna nini cha kuhusiana na makabila mengine? Maana ni emo ya M'mbondo anayeruhusiwa wa baba na mama, ile damu isipotee. Hatujajitenga na wengine hapa, kuna uwiano gani?
Sawa, swali lako ni nzuri sana. Kufuatana na mila na desturi, hatujajitenga na wengine. Kwa sababu ya nini? Yaani mafundisho. Wakati tunapofundishana, tunapokuwa ile emo ya M'mbondo, familia moja, ni kwa sababu tumekuwa pamoja tu, pamoja kwa umoja. Lile neno ambalo, ile ushauri ambao tunapotoa sisi, tunautoa, tunashirikiana pamoja, tunakubaliana. Lakini wakati tutapokuwa na mchangano wengine watu, tunavyoongea sisi, tutakuwa tofauti na mila yao. Hawatatusikiliza, watakuwa wanajitenga na sisi. Ndio sababu. Lakini kusema sisi tunakataa wengine watu, hatukataa wengine watu.
Sawa. Hivi katika jamii ya North Carolina ambayo wewe ni mshauri, ni makabila mangapi ambayo mmeungana nayo?
Sawa, makabila ambayo tunaweza kuungana nayo, kama mtu mwenyewe anajisikia kuona mila yetu na mwenendo na tabia, akija kwetu tutampokea. Kama vile tuna Wafuleru hapa, tuna Warega hapa, tuna Wanyindu hapa, tuna Wazoba hapa, sio Wabembe, lakini wameangalia mila na mwenendo na tabia Wabembe na kusema hapana, hao watu ni watu wazuri, ni lazima tushirikiane pamoja nao. Na wanaingia na tunawapokea. Na watu wakati wanapopata matatizo, yale matatizo tunachukua kama ni ya sisi wote. Hatubagui kwa sababu ni Mfuliru au ni Mwinyendo au huyu ni Mushi, hapana. Akiwa na tatizo lolote lile tunakwenda kabisa, tunashirikiana pamoja. Kwa sababu ya nini? Mila yetu na desturi yetu inakuwaka na upendo. Na ule upendo tunapenda kufundisha wengine watu wawe waige vile ambavyo tunavyofanya.
Sawa. Bado nitakuuliza kitu kingine. Umesema kwamba watu wengine wanaruhusiwa kuja kujiunga. Hakuna masharti ambayo mmeyaweka kwamba ukitaka kujiunga 1 2 3,
Masharti yapo.
kama vile?
Cha kwanza tuwe tunaongea lugha moja kwa kusikilizana. Inawezekana yeye sio ajue kuongea Kibembe, lakini tutaongea naye kutumia lugha ya Kiswahili, kwa sababu yoyote anayotoka Afrika kwa asilimia wengi wanaongea Kiswahili. Cha pili, tutampatia masharti ile sheria. Hapa tuna sheria za kufanya nini? Cha kwanza ni kusaidiana katika matatizo, tunamwambia hicho akielewe. Na cha pili hapa tunatoa mchango akielewe. Sasa huu mchango unaenda kwa njia ipi? Mchango unaenda kwa njia ya yule anayepata matatizo. Hawi Mbembe, hawi Mzoba, hawi Mfuliru, hawi Mushi, yoyote yule anayopata matatizo ni lazima asaidiwe. Hakuja kuwa ubaguzi kusema kwa sababu tuko naye pamoja, akipata shida tuache kumsaidia. Hapana, sio hivyo kwa sisi Wabembe.
Sawa, kwa hivyo wito wako kwa wale ambao si Wabembe ni upi? Unawaambia nini?
Mbo kwa wale wasiokuwa Wabembe naweza kusema wachukue mila na tabia za Wabembe, kwa sababu wakati mnapokuwa watu, msiwe watu wenyewe wanakuwa na chuki ndani ya roho zenu. Uangalie shida ya mwenzangu ni kama shida yangu mimi mwenyewe, na furaha ya mwenzangu ni furahie kama furaha yangu mimi. Na njoo unapoona hata kwenye sherehe zetu, hao wenyewe tunakuta hapo wazungu wanakuja kujumuika pamoja na sisi, na wanaona mila yetu na desturi, wanasema hao watu kweli ni watu tofauti na wengine watu. Sawa, mwenzangu alitangulia hapa mbele, tunawafundisha. Na unaona hata watoto wetu na watoto wazungu wanakuwa pamoja, wanawafundisha mila zetu. Mbo kuna mfano mmoja, mzungu mmoja alikuwa na mtoto wake. Sasa mtoto anaporudi nyumbani anasema ninashiba papa. Sasa huyu anatumia chakula sehemu gani? Sasa kumbe sisi Wabembe tunakuwa tunajua sisi mtoto wa rafiki wa mtoto wangu ni mtoto wangu. Kwa hiyo aweza akasikia njaa na mimi na chakula hapa, ni lazima atumie chakula. Lakini hao wenzetu wazungu anasikiaka boga, siwezi kumpatia chakula baba yake hayupo. Lakini si Wabembe tu hivi, hapana. Tunamwambia njoo tutumie sisi wote pamoja. Kwa sababu ya nini? Tuna na ile moyo wa upendo.
Asante sana. Pengine nirudi kwa kiongozi. Kiongozi, ni nini matarajio ya Wabembe juu ya pale tulipotoka? Kwa sababu bado kuna moja mbili tatu ambayo haiendi. Kama kiongozi, plani zako ni zipi ili kwamba siku moja pawepo na amani kabisa, patulie? Wabembe hapa Marekani mna mipango gani?
Ya mipango yenye tunayo ni kusema kwanza tutatue mzozo. Mzozo yenye huko nyumba inahitaji msaada wetu, na msaada wetu inakuwa misaada ya utofauti, yaani wafanya siasa wafanye vyao, wa kuchangia, kwa kusaidia namna moja na nyingine, watoe misaada kusudi tutatue tatizo ambayo tunalo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna shida ya udongo. Udongo wetu unataka uraruriwa, uchukuliwe na watu wenye tuliweza kupokea, wakimbizi wamekuja kwetu, afu wanataka sasa wachukue ule udongo uwe wao. Na kwa kweli udongo haupanwi, udongo unanyakuliwa kwa nguvu. Nani, Israeli haikukuwa nchi, lakini wale wa jamaa wametumia nguvu mpaka leo Israeli ikawa nchi, walikata kwa Palestina, na ile ile hatua inataka kufanyika vile vile nyumbani. Yaani tukazembea, ule udongo utaenda, kwa sababu ni udongo wenye watu wengi sana hawaishi kule. Watu wengi sana Wabembe wanaishi chini, ule udongo umebaki kule juu. Sasa wajirani tulio wapatia ule udongo walitaka kuuvamia na wanataka kabisa wachukue ule udongo. Inabidi tutumie nguvu vile vile ya kuweza kukomboa ule udongo, sio kitu cha mzaha hapana.
Sawa. Hivi wale waliobaki pale nyumbani na wale ambao wameshatoka kula wamekuja katika nchi za kigeni, unahisi upande gani kuna watu wengi kwa Wabembe, wale waliobaki nyumbani na wale ambao wameshahamishwa katika nchi za kigeni? Kwa kifupi tu,
Wa nyumbani bado wapo wengi
kuliko waliohama katika nchi za kigeni.
ya nyumbani bado watu ni wengi, na ndio maana unaona kuna resistance ya wale waporaji wanataka kupora, lakini bado wanapata resistance. Na hawa watu wengi wenye wako nchi za kigeni wako huku kimwili, lakini nafsi zao zipo nyumbani, na ile inaongeza nombre ya wenye banabakia kule nyumbani ya, kwa sababu michango inatolewa, exchange ya mafikiri kunafanyika ya kuona no, msifanye hivyo, mfanye hivi. Umeona, yani mtu yupo hapa kimwili, Lakini nafsi yake iko nyumbani, na mtu ni nafsi, sio mwili.
Sawa, pengine nirudi hapo hapo ili kwamba muwasiliane na watu ambao kule. Tumeona kuna mitandao inayotumika, na hii mitandao wakati mwingine inakuwa haina siri sana. Kama Wabembe mmejipangaje ili kwamba mambo mengine yapite bila kujulikana? Maana katika hii nchi kila kitu kinaomba kusajiliwa, na ninavyoelewa ni kwamba emo ya Babondo Marekani akijasajiliwa kujulikana kwamba hii ni jumuiya ya watu fulani, ili kwamba hiyo misaada hiyo inafika pale. Nyie mmejipangaje hapa katikati? Kwa sababu tujue mawasiliano yetu na wao yako kivipi hapa katikati, tunawasilianaje?
Ya Mbembe M'mbondo Umarekani imesajiliwa kama vile shirika ya na ina malengo ya utofauti sana yenye haiambatani na mambo ya udongo, kwa sababu haijasajilishwa kutetea udongo wa nyumbani. Ilisajilishwa ni shirika la bila faida linalo jitahidi na kusaidia watu wake kwa matatizo na shida hapa Umarekani. Ya ati alijaangalia mambo ya nyumbani. Yaani kuna ufundi fulani wenye unafanyika kwa kuweza kufanya communication na nyumbani yenye siwezi nikaongea kwenye media vile vile, na ni hiyo ni siri ya kundi.
Sawa, lakini bado niko kwako. Kuna haya makundi ya WhatsApp yameenea sana, tunasikia jumbe nyingi sana zikipita huko. Kama kiongozi, unashauri nini kuhusiana na haya makundi ambayo yameundwa ya WhatsApp? Maana kidogo hayana siri. Una ushauri gani?
Mimi nitaweza nikasema kama tuna watu wanapokutanana wakatoa message zao kwa WhatsApp, kwanza wajue kama kweli system ya control zile voice, na hii nchi ya Marekani ina interpret kila kabila, kila lugha, wako na watu wa specialist ku interpret vile vitu.